Karibu tena mtazamaji katika awamu hii ya pili ya Darubini ya Channel 1. Shukrani sana kwa kuzidi kuwa nasi maksudi tuweze kukupatia taarifa zinazokuhusu wewe sana kutoka nje na ndani ya mipaka ya taifa la Kenya, na pia unaweza kuwa wa kwanza kwa kutembelea www.kbc.co.ke. Humo ndani kuna maripota wetu lukuki na taarifa zao lukuki ambazo zinakuhusu wewe sana. Tugeukie taarifa zinazohusiana na Wizara ya Elimu ambayo sasa imesema imepokea habari za kijasusi kuhusu njama ya wizi wa mitihani ya kitaifa itakayoanza wiki ijayo, na ikaonya yeyote atakayepatikana na hatia ya wizi wa mitihani atakabiliwa kisheria. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema Isabania, Kisumu, hali kadhalika Mombasa ni baadhi ya maeneo yaliyolengwa kwa uwezekano wa wizi wa mitihani na kwamba usalama wa kutosha kulinda mitihani ama mtihani wa darasa la 8 na kidato cha 4 imewekwa. Magoha alisema akizungumza huko Mombasa wakati wa wizara ya ukaguzi ama ziara ya ukaguzi wa maandalizi wa mitihani hiyo inayofanywa nchini na chini ya kanuni za kudhibiti tandavu ya korona.
Huku akiwa kwenye ziara ya ukaguzi wa maandalizi ya mtihani ya kitaifa inayong'oa nanga wiki ijayo, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameonya wanaopania kuiba mitihani hiyo kwamba haitakuwa rahisi wanavyofikiria.
There are a few of my own staff who are trying to move children from one center to another. Do not dare. Those children, those exams are security documents. And when you move a child from one center to another, you must tell us what you are trying to do and why you are doing so.
Magoha amesema tayari wizara yake imebaini njama ya wizi wa mitihani hiyo katika maeneo ya Isebania, Kisumu na Mombasa ambako usalama wa mitihani hiyo umeimarishwa.
We are watching you and don't say that we did not warn you. Don't even attempt. We are not going to be merciful if you find that you are going to confuse our children who already have enough stress.
Ukaguzi wa lazima wa barakoa utafanywa na maafisa wa kusimamia mitihani hiyo kabla ya watahiniwa kuingia kuanza mtihani, kwani mitihani hiyo ni sharti iandaliwe chini ya kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19.
No other person except authorized people access schools, and those that access schools on duty of monitoring or whatsoever must adhere strictly to the COVID-19 regulations.
Majaribio ya maandalizi ya mtihani wa KCPE yatafanyika Ijumaa tarehe 20 mwezi huu, mtihani huo kamili ukifanyika kati ya tarehe 22 na 24 mwezi huu, ilhali mtihani wa KCSE utaanza tarehe 25 mwezi huu hadi tarehe 21 mwezi ujao.